Habari kamili. Ramstein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hakukuwa na njia mbadala kwa nchi za Magharibi bali kuipa Ukraine silaha nzito, huku Ujerumani ikishindwa kuthibitisha iwapo itatoa vifaru vyake aina ya chapa Leopard vinavyohitajika zaidi na Kiev. Matarajio ya Ukraine yalikuwa makubwa kabla ya mkutano muhimu na washirika ulioongozwa na Marekani kujikita kujadili kuongoza msaada wa kijeshi kwa Kiev na endapo washirika hao wataridhia kutoa vifaru vilivyotengenezwa Ujerumani chapa Leopard. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesisitiza udharura wa matarajio ya Ukraine kujibu mashambulizi dhidi ya Urusi katika wiki zijazo. Hata hivyo, waziri wa ulinzi Ujerumani Boris Pistorius amesema bado haijulikani ni lini uamuzi utachukuliwa linapokuja swala la vifaru chapa Leopard. Kiev imekuwa ikitaka vifaru vyenye nguvu chapa Leopard ili kujibu mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi, lakini Moscow imeonya utolewaji wa zana hizo utaongeza hatari zaidi. Bakhmut. Wizara ya Ulinzi Urusi imesema vikosi vyake vimechukua udhibiti wa eneo la Klishchivka ambayo ni makazi ya kusini mwa mji wa Bakhmut katika eneo la kimkakati la Donetsk mashariki mwa Ukraine. Wiki iliyopita vikosi vya Urusi vilitaja kuuteka mji wa Soledar kaskazini mashariki mwa Bakhmut, hatua inayotajwa na wachambuzi wa masuala ya ulinzi kuwa inaweza kuwasaidia kuweka shinikizo kwa mji mkubwa. Mji huo ulikuwa na wakazi wapatao 400 kabla ya vita, ulitekwa kwa msaada wa mashambulizi ya anga. Hata hivyo, taarifa hizo hazijathibitishwa na mamlaka ya Ukraine kutoka katika uwanja wa mapambano.